Mazee, hello guys, welcome back here at Hamo Official mazee. Thank you for subscribing, like, comment and share. Mi ndo natoka parking hapa, ndo nimeingia. Actually nimelala huko nje, jua tuko na shughuli mingi. Sasa ndo nimeingia kwa parking. As mnaona ndo mimi ndo nimepark gari yangu kutoka jana. Actually jana, usiku yote nimelala nje. Nimekuwa tu na shughuli za kutafuta mtoto. Pia mi hata mamake akinikana, mamake hata akinifanyia whatever she did to me. Hakuna venye mi itaenda ni msari. Lazima nitafute mtoto na until the last minute. Wataongea, lakini lazima nitafute hiyo mtoto na apatikane kwenye yako. Remember the last time tulikuwa na yeye, nilikuwa nimemgoja kwa studio. But I don't know nini hiyo kilimfanyikia. Ikafika to some point mkaona hadi nilislapiwa na yeye. Of which something that I could believe. Nikipiga mahesabu unaona ni mimi humlipia rent, ni mimi humfanyia kila kitu. Alafu anakuwa mpaka na hiyo audacity ya kunichapa. But nikasema well and good, maybe ni hao watu wanamuadvise afanye whatever she's doing, but kwangu I don't care ama I don't do anything. So mimi Mama Preshi, wacha nikwambie kitu moja, me I do care. Na mi venye tu naambiwa na watu, I'm not there just because of your property ama anything else. Mi niko hapo nikusaidie. Wacha nikwambie kitu kingine Mama Preshi, ukijaribu yani usijaribu kujionyeshana that unaweza make it on yourself. This life hakuna venye unaweza make it on yourself. Lazima uhitaji watu wanakuback up each and every time. So usitarajie ama udhani utawezana. Ukisare Maxwell, ukisare Hamo, that you are in. Hakuna venye utapata mtoto. So mi naweza kuambia tu Mama Preshi, ungana na sisi. Wacha tu tukue kitu kimoja. Tusaidie kutafuta mtoto. Uni back up, niko back up. Unanihitaji na kuhitaji. By the end of it all, wacha tizu we have the financial support yenye tunaweza tumia kukusaidia. We have everything, more so the financial support, because najua hiyo una, you are depending of many people, of which na depend mostly me, your Maxwell, your dad. Hakuna venye msikizani na kutosikizana kwenye na your dad aliniambia you are kind of disrespectful, na kwangu siwezi judge because I don't know you, but babako anaweza kujua more than I know you. So jaribu kuwa tu na ile respect kwa your dad. Hiyo ni kitu anajaribu kuonyesha kila time. Anashinda akipigia simu zake uchukui. Let's cooperate. Na tukicooperate for real, ndio tuta make this happen. Remember, you are wasting time. Yet tukikumbuka Ali bado ako kwa mochari, mwili yake kwa mochari. The more the mwili inakaa kwa mochari, the more bill inaongezeka. Although money is not a problem kwa Mr. Maxwell, ndio hata mimi nitamsaidia. But hakuna venye mwili inaweza kaa like imetupwa kwa mochari like haina wenyewe. We have also to be much caring about, even if it's the body hata yenye ipumui, we have also to be caring ili pia ipumzishwe. Here's his light. Pia watu wasishangae, who is this mwenye alikuja kudampiwa huku? So we have to be much care. So Mama Preshi, kindly cooperate with us. Cooperate with us, cooperate with the relevant authorities. Ukiitwa kwenye ulienda kureport the case, wewe kuwa available. Acha kusema upatikani. Hiyo ndio tu naweza kuambia. Kuwa na cooperation, cooperation, cooperation. Mimi hakuna kitu kingine nakuambia. Na nimekuambia huwezi make it on yourself. Lazima unihitaji. Unajua una depend watu wenye wanakupea stories zingine huko kando kando. Una depend watu wenye wanakuambia oh Hamo, oh Maxwell, watu wanakuwa na story mingi mingi. Wewe usiwasikize. Just be yourself. Wewe kuwa wewe mwenyewe. Na wakati utacooperate na si wachana wao na kupea naweza ita mhahe huko nje, utakuja kuona yes it's true. Hao watu kuna venye wanaweza nisaidia. So Mama Preshi, that's all I can tell you. Acha kujionyeshana si unaweza, because huwezi. Wacha nikwambie huwezi. Na ukishindana na sisi pia huwezi make. Tuungane sisi wote mkono, tutafute Preshi, hatujui kwenye yako, hatujui place yenye yako ako safe, na utoe hiyo kitu kwa akili ati ako na Mr. Maxwell. Ali alisema hivyo, who knows that? Ulitumana mpaka angaliwe kwa nyumba ya Maxwell kwenye yako, hakupatikana. But maybe watu tuseme ako safe penye yako. Kama ako kwa Maxwell, kama ni Maxwell ako na yeye, Maxwell hakuna chenye anaweza fanyia mtoto. Then acha nikwambie, sisi hakuna venye tunaweza chukua uhai wa mtoto mdogo tufanyie sacrifice. We don't have that audacity to do that. Hatuwezi chukua sacrifice ya mtoto mdogo tunaifanya tusaidie na nini for real? Inatusaidia na nini the sacrifice itself? Haiwezi kusaidia.
Of which mi sijaitoa sacrifice ya mtu yoyote. People reason out that there wanaamini kina Hamo ni watu wabaya, but wacha nimwambieni, one day one time mtakuja kuona sister kina Hamo ama sister kina Maxwell tunaweza kuwa of an advantage to the society itself, because unajua vile vitu tumefanyia society itself, that vitu advantageous kwa society. Nyinyi mnaonanga tu vitu mbaya mbaya kutuhusu, but it's okay, we do good things. Haya, the other thing concerning Melki. Melki amekoma kule Nigeria. Melki, nilikuambia one thing. Even we pia cooperate with us. And if you joke, Mr. Melki, utaendelea kuishi huko. Unajaribu kuwa arrogant off camera. Nilikupigia simu na niongelesha vibaya. Yet hujui sisi na Mr. Maxwell ni sisi tumefanya ukae huko Nigeria. Nilikuambia unless you kneel down and apologize to us of whatever you did, vitu hazitakuwa sawa. Na hiyo ni kionjo. Sasa hiyo uko mahali hata hujui kwenye uko. Hiyo ni kionjo. Wait for more. If you are not going to apologize, Mr. Melki, wacha mimi nikwambie, utaendelea kutesekea huko Nigeria. Na hakuna venye Mother Goddess atakuja kukusaidia. But they am stuck in that Mother Goddess and tutaongea vitu mingi. The next thing is about Mulana Tabitha alikuja kwa set, anataka turudiane, but I don't know where to start because a long journey. Nikikumbuka vitu venye alinifanya, whatever she did to me, me as a humankind, sijai heal at all. Sijai heal. And if she was that opportunity, maybe inaweza kuja sometimes pia mimi nifikirie nione, yes, huyo alikuwa mama watoto wangu, tumeona for 5 good years. Kuna venye naweza sema wacha tu nimpe a second chance. Na if ata waste the second chance, I'll have to think otherwise. But Tabitha, unajua, but then nilisikia vitu zingine ati Maxwell provides. Maxwell ni yeye anakuprovide in some of the basic needs, in terms of everything, lakini hakuna shida if she provides and if uko healthy, hapo hakuna kitu ya kushinda tuking'ang'ania. Well and good if he provides. Vitu vingine by the way mi hunyamaza, but iliniuma kuna venye mi iliniuma kusikia Mr. Maxwell ana provide. Yet I'm there. Hakuna siku ushanipigia simu ukaniambia mtoto analala njaa nikakosa kutuma pesa. Hakuna venye ushainiambia ulitoka ushago saa hii mwenye anakulipia rent ni Mr. Maxwell. How is that? Huwezi jua hata ni rafiki yangu. Me I know men. After all atakuja kuitisha faida hiyo kitu. Akwambia Tabitha, nilikuwa nakulipia rent, nilikuwa nakufanyia nini, nilikuwa nalipa school fees za watoto. I need something from you. Na utaweza kukataa. Me I know men. After the end of everything lazima wapewe kitu. But if that is it, mi story zako nitakuja nifikirie, because mi chenye ulinifanyia nilikuwa nimepanga mpaka harusi na wewe, but ukaamua iende venye iko. But who are you? Ukaenda kwa the lawyer himself akakuspoil, of which respect yangu na lawyer ni wewe ulifanya tukosane na lawyer, of which mimi lawyer na mprove innocent because hakuwa anajua ukweli what's happening. Na wakati alikuja kurealize ukweli yenye yote alikuwa anafaa kujua kuhusiana tu uko na mtoto. Remember I told you, wakati lawyer atakuja kurealize ati ulikuwa umeolewa na Hamo, na wakati the lawyer atakuja kurealize ati uko na watoto wawili, hakuna venye mngekaa nawe. And I told you that. Now look at your life. Angalia maisha yenye unaishi. For real Tabitha. Maisha hata binadamu hafai kuwa akiishi. Maisha ya kusaidiwa, you cannot depend on yourself unless usaidiwe na mtu mwingine ili uweze kutimiza ndoto zako. So mimi for real, give me a second. Nipe time kwanza nifikirie, because I have to think. Siwezi jump ama nijiweke kwa shimo yenye maybe nilikuwa nimetoka. I was on my way to healing, but sasa umeniongeza fikra zingine. By the way, I'm kind that person mwenye anaweza kuwa depressed, because ukiangalia vitu zenye sisi mtu kuishi life yetu sisi na Mr. Maxwell, it's very hard because of what you see the society venye inatubeba huko nje. Watu wakiona Hamo wanaona mtu Illuminati, watu wakiona Mr. Maxwell wanaona mtu Illuminati. But they to cope up with that thing inatupianga sleepless night each and every day. But we just pray God and we believe in God that in everything that we do we trust in God and we believe that is a God in heaven. So me, I don't have much to say.
Ni kuambia tu guys, continue subscribing, like, comment and share here at Hamo Official. Maybe on the next episode tupatane, we shall have to talk more. And by the way, I'm kind of having another surprise. Aisha pia yeye alinipigia simu this morning, anataka tupatane. I don't know chenye anataka kusema. So Aisha, I'm coming for you, tutaongea, tutasikizana. By the way, I'm planning to reunite all of them. Na reunite kila mtu. Mpaka Stacy mwenye mlisema nilitupa. I'm planning to have a dinner with them. We talk, tuongee vitu mingi. So guys, continue subscribing, like, comment and share at here at Hamo Official. I love you guys. Tupatane next time. Bye.